Haya, kwa anayesikiliza radio saa hii, tuko live na Mavokali, kijana ambaye amefanikiwa sasa kupata zaidi ya watazamaji niseme bilioni 117, bilioni 117 katika wale watu ambao wametazama kule TikTok kwake. Mambo vipi Mavokali?
Bwana poa sana brother, inakuaje?
Mzuka sana. Watu tunajiuliza hapa ndani, mmekosea kutengeneza lile bango au mmehesabu vizuri kabisa ni watu bilioni 117 kwa niaba ya msikilizaji wa Times Time hii?
Hatujakosea. Unajua kidogo naweza nikasema sielewi kidogo hapa kwenye jambo la kusema watu wametengeneza, kwa sababu ni nyimbo ambayo imefanya vizuri, watu wameiona, na pia nitashare kwenye page yangu, kwa sababu hizi takwimu huwa anatoa ni distributor. Yani hii takwimu anakuwa yani overall ni wanakuwa ambao watu ambao wametazama kwa ujumla, watu ambao wamefanya vitu vyote kupitia ngoma yako. Kwa hiyo kwangu mimi wamefika bilioni 117, ni overall kabisa. Na nitaposti pia kwa sababu hadi kuna like ni bilioni, na like bilioni 5 TikTok ile nyimbo ya Commando. Kwa hiyo ukiangalia ni overall, lakini ni watu ambao wameenda kutazama pale, ni watu ambao kwa kiujumla ile ngoma ambayo imeenda viral ni watu ambao wamefikia bilioni kupitia mtandao wa TikTok peke yake, watu ambao wamefikia ni bilioni 117.
Sasa like peke yake una likes bilioni 5.
Na likes bilioni 5. Nitaposti pale watu wataona, kwa sababu hiyo takwimu wanakuwa wanaitoaga ni madistributor, ndo kwa sababu wale kwenye distributing muziki wako unapokuwa unapenya unaenda pande mbalimbali, wao kule wanakuwa na database yako yote. Kwa hiyo wanakuwa wanakutumia kuanzia like, kuanzia kila kitu.
Sawa, na nataka sasa uambie mashabiki wa Mavokali ambao wanasikiliza radio Time hapa, unawaambia nini? Maana sijui kama kuna msanii tofauti na Mavokali ameshawahi kufikisha kwa wimbo mmoja views bilioni 117. Kama yupo anyoshe kidole juu. Nyosha, nipe mkono, nipe mkono, naweka challenge hiyo.
Ai bwana yupo. Mimi naweza nikasema ni tangu muziki wa Tanzania uanze ni msanii pekee ambaye nimeweza kufanya hivyo, lakini nashangaa nchi yetu na sanaa yetu, lakini sielewi lakini kwa nini? Kwa sababu kitu kama hichi inakuwa ni historia kwenye tasnia, kwa sababu hata sasa hivi ukisafiri nchi mbalimbali napata hata comments nyingi. Sasa hivi ukisafiri hata nchi mbalimbali ukimtajia tu mtu nyimbo fulani anajua ni hii nyimbo naijua, iwe taifa lolote. Lakini I don't know why nchi yetu tunakuwa tuko nyuma kabisa kwenye masuala haya ya muziki, kwa sababu ukiangalia kama hii ni history ambayo inawekwa na kijana tu mpambanaji ambaye ametoka mtaani from nowhere, ni mpambanaji ambao kitu vyote vipo wazi. Hivyo mimi nawaambia nashukuru sana mashabiki zangu kwa kuzidi kunisupport, kunipambania zaidi ya hapa, na makubwa yanakuja zaidi ya hapa. Kwa hiyo subiri tu muziki mkubwa wa Mavokali, na usitoke kusupport vijana wote ambao wanafanya game la muziki sasa wa Bongo Flava, wanaweza, wanapambana, kila kitu kinawezekana.
Wadau lakini wanakusapoti, maana wadau wamekuwa wakishangilia sana mkiachana na madem zenu. Hili la kufikisha views bilioni 117, hata watu wa nani wa udaku vipi? Simu zinaita au wanasubiri tu ugonge gari Mbezi?
Kwenye nashindwa kuelewa simu, unajua simu hazijaita, simu nyingine zimeita, tumefanya interview nini hivyo, lakini watu wengine kama anachungulia na hii kijana kweli au kaandika. Unajua tena Tanzania yetu wanasubiri mpaka waaminishwe kwenye vitu vyao, waaminishwe. Kwa hiyo akishaaminishwa aweze hivyo, lakini kitu kinachoonekana hapo ni cha kweli. Na hata mimi namshukuru Mwenyezi Mungu pia, nashukuru pia kwa sababu alioniambia hichi kitu pia alikuwa, namshukuru sana bro Jux. Jux pia aliniambia hichi kitu, aliniambia mdogo wangu, unajua mimi ngoma yangu nilikuwa nimekaa naye Jux akawa ananiambia ngoma yangu imefikisha naniliu hawa noma sana yako, unajua itakuwa imepiga wengi sana. Akaambia kweli, inabidi ukashaambia bado sijachukua, watanipa and then mtandao akasema sawa. Namshukuru sana kwa sababu Jux aliniambia pia, ni mtu mmoja alinipa shout out zangu ya Ray manager yake Jux. Kwa hiyo hivyo wadau wana support, lakini yeah.
Sawa, kwa maana hiyo sasa vipi kuhusiana na hela? Maana mimi hapo sitaki hata wakulipe bilioni 800. Nataka tu hiyo bilioni 117 hiyo hiyo iingie mfukoni. Basi. Basi.
Sasa hiyo huo mkwanja upo, unajua. Na tukizungumzia hizo maana yake ngoma nimeenda viral, kwa hiyo kila kitu kiko sawa bro.
Kwa hiyo ushamwambia distributor wako afuatilie, maana sidhani kama Mapopo ina miaka 3. Si wanatoa hela ndani ya miaka 3 ukitrack unapata hiyo?
Bado miaka 3, ina miezi 8 right now.
Ah, basi hiyo ita miezi 8 tu rafiki yangu, hiyo hamna noma mwanangu. Pumzika. Big up sana pia kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Big up sana mwanangu.
Shukran sana. Asante sana, asante sana brother. Shukran sana.
Sawa. Huyu ni Mavokali mwenyewe. Mi mpaka leo huwa napenda kumuita Ben Mavokali kwa sababu ndivyo ambavyo nilivyomsave kwangu. Sasa bwana DJ Icon, nadhani tumeondoa lile ile
Ya, hilo vuguvugu limetoka.
ulikuwa una wasiwasi ni kweli au
Hey, au mambo ya maroboti.
sasa roboti bilioni 10 na 100, wewe una hela gani ya kupiga roboti hilo?
I say.
Roboti la vipi hilo?
Kiukweli bwana, kwa namna ya kawaida tu, Mavokali anatakiwa apewe maua yake kwa sababu si jambo dogo. Unajua, yani tumezoea kuona hayo mambo kwa watu wengine kabisa. Mfano kwangu mimi nyimbo ya Despacito ndio nyimbo ambayo nilikuwa naiogopa sana kwenye swala hilo, na nafikiri ilivunja kipindi rekodi ya ulimwengu kuwa nyimbo ambayo imetazamwa sana.
Ndio.
Ilikuwa ina hizo bilioni kadhaa huko. Kwa hiyo imenishtua kiukweli ndugu yangu. Imenishtua kwa sababu ni jambo kubwa JR, sichukulie poa. Sema ndio maana unamsikia hata yeye anaongea kwamba nyumbani na nini, anakuwa kama analalamika kuhusu watu kutoichukulia kwa ukubwa huo, si unaelewa? Lakini apewe maua yake kijana msanii. Yep.
Ni kweli. Mavokali kuna siku alifanya kazi nadhani ilikuwa sijui ni Mozambique pale, sijui ilikuwa ni wapi. Watu oh, kaitwa kwenye show, kaitwa kwenye show. Afu hii kasumba hiyo bongo wanayo sana hii.
Sana, yani
Rayvanny juzi kapiga show kajaza nyomi mwanangu juu, alafu watu wanataka kuzungumza vitu namna gani vipi, wakati Rayvanny ile pale katoboa ujue. Watu wameimba moja, wamesema moja mpaka 10, Rayvanny kumepiga nyomi huko. Alafu watu wanakuja kuleta story zao za achaneni na yani, oh, sikiliza, we kama una support support, kama umsupport mtu kauka, lakini roho mbaya haijengi.
hilo ndo jambo la msingi.
Roho mbaya haijengi. Alafu pia sio kila kitu kinaingiwa Uswahili. Yaani sio lazima kila sehemu tu eti kisa sisi ni Waswahili tuharibu au tubishe. Unapoona pia kijana na amefanya kitu, amefanya move, kasogea fresh mwanangu, wewe msupport tu.
Yeah, sio kitu kibaya, support tu.
Sasa sio kitu kibaya. Basi sawa, tunavuta kwanza pumzi alafu birthday wishes inarudi tena, tuangalie nani kazaliwa siku na tarehe kama ya leo. JR Junior. Hii kasumba hiyo bongo wanayo sana hii.
Sana, yani
Rayvanny juzi kapiga show kajaza nyomi mwanangu ujue, alafu watu wanataka kuzungumza vitu namna gani vipi, wakati Rayvanny ile pale katoboa ujue. Watu wameimba moja, wamesema moja mpaka 10, Rayvanny kumepiga nyomi huko. Alafu watu wanakuja kuleta story zao za achaneni na yani, oh, sikiliza, we kama una support support, kama umsupport mtu kauka, lakini roho mbaya haijengi.
hilo ndo jambo la msingi.
Roho mbaya haijengi. Alafu pia sio kila kitu kinaingiwa Uswahili. Yaani sio lazima kila sehemu tu eti kisa sisi ni Waswahili tuharibu au tubishe.